Huko Mtwara ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mtwara imetupilia mbali shauri la msingi la kupinga matumizi ya kanuni za mtandaoni lililofunguliwa na taasisi sita dhidi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mahakama Kuu imefikia uamuzi huo kwa kigezo kuwa wote waliofungua shauri hilo sio walengwa, lakini pia kiapo walichokitoa kimeonyesha kina makosa. Mohamed Mwaya alikuwa mahakamani hapo asubuhi ya leo.
Kesi hiyo namba 22 ya mwaka 2018 iliyoendeshwa na jaji wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mtwara Fauz Twaibu amesema maombi ya kesi hiyo hayana mashiko kutokana na idadi kubwa ya waliofungua kesi sio walengwa. Na hapa kaimu mkurugenzi wa sheria kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA anasema haya baada ya kesi hiyo kumalizika.
Kati yao wote hakuna hata mmoja ambaye ni content provider, ni blogger, ni online TV au ni online radio.
James Malenga ni wakili wa kujitegemea kwa upande wa walalamikaji. Anasema bado mashirika hayo yana nafasi kubwa ya kujipanga upya kutokana na kupinga hilo ili kuweza kuja na mashtaka dhidi ya serikali.
Wanakiomba katika kesi hii kubwa ni kwamba waziri mhusika ambaye ni waziri sasa wa habari amekiuka taratibu, kwa maana kwamba yeye hakupaswa kuhusika na masuala ya usajili wa mitandao kwa mfano na hizo labda website, kwa sababu hizo zina radio na TV online, kwa sababu hizo zote zinahusika na waziri ambaye anahusika na masuala ya mawasiliano.
Taasisi zilizowasilisha maombi hayo mahakamani ni pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Baraza la Habari Tanzania, Tanzania Human Rights Defender, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, Jukwaa la Wahariri Tanzania na Jamii Forum. Mohamed Mwaya, Azam News.